Pengine niseme ili Young Africans msimu huu ashindwe pengine kupata matokeo ya alama tatu, labda kocha Nabi ndo apate majeraha, kwa sababu ameshapata majeraha nafikiri kwenye kila nafasi, lakini bado wana uwezo wa kwenda kiwanjani na kuweza kupata alama tatu.
Mm.
Mimi nina I respect, lakini na objection kidogo kwa alichokuwa anakizungumza Oruma, kwa sababu sioni huo uhakika yani unatoka wapi kwa Yanga Afrika kwenda kucheza na kupata alama tatu, na kwamba ili wakose alama tatu kocha Nabi ndio anapaswa kuwa anaumwa.
Apate majeraha.
Ukijaribu kutazama Yanga ya msimu huu imeshadondosha, imeshakosa kwenye mazingira matatu kuondoka na alama tatu.
Mm.
Ni Yanga hii hii ilicheza dhidi ya Mbeya City tena kwenye ardhi ya nyumbani na wakaondoka na alama moja wakavutwa shati.
Mm.
Ni Yanga hii hii ambayo ilicheza kwa Mkapa dhidi ya Simba na ikaondoka na alama moja pekee. Ni Yanga hii hii ambayo ilicheza dhidi ya Namungo na kama sio kubebwa kwenye ile mechi, Yanga angeweza kupoteza.
So labda nirekebishe hapo, kwa maana ya kupoteza mchezo, yani context yangu ilikuwa kwa maana ya kupoteza mchezo, kwamba pengine Young Africans labda wampoteze kocha Nabi.
Bado hata hii mimi ningependa I beg to differ kwamba yako mazingira ambayo Yanga alikuwa na Nabi.
Unarudi kule kule. Eh.
Nimetolea mfano mechi ya Namungo.
Mm.
Ile Yanga alikuwa amekufa. Nabi alikuwepo na timu yote ilikuwepo. Sawa bwana.
Mm.
Ukijaribu kutazama mchezo wa jana, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa matokeo. Ndio maana nikasema sometimes kwa sababu timu inashinda, watu wengi huwa wanaitazama kama timu iko na perfection. Ukiiona timu moja kati ya wachezaji wake bora, Oruma alikuwa anazungumza vizuri sana kwamba gharama ya saves ambazo zilikuwa zinafanywa jana na Djigui Diarra ndio the same na malipo ambayo yalitokana na bao ambalo lilifungwa na Fiston Mayele. Ukiona kwenye mechi kuna dalili ya mlinda mlango wako kuwa mchezaji bora ndani ya dakika 90, timu haiko salama.
Ujue, yes, ujue timu pinzani nayo pia ilikuwa sawa sawa.
Umeelewa? Na ukijaribu kutazama hata numbers utaona kwamba GEITA Gold walikuwa na attempt nyingi jana kuliko Yanga Afrika.
Mm.
So ulikuwa ni mchezo mgumu, na wakati mwingine unaweza ukaiona nguvu ya wachezaji wetu wazawa.
Mm.
Kikosi jana cha Yanga kilianza na wachezaji watatu tu wa kimataifa. Alikuwepo Djigui Diarra, alikuwepo Yannick Bangala pamoja na Fiston Mayele.
Mayele.
To me, these three players ndio walioleta utofauti. Kuna muda nilikuwa nashawishika ukifanya plus and minus, ukimtoa Djigui Diarra, Bangala na Mayele, ungewa inject kwenye kikosi cha GEITA Gold, possibly Yanga jana asingetoka.
Mm. Angekufa. Mm.
Yes, wako kwenye kiwango kizuri, na wakati mwingine timu bora zote duniani kwenye mechi ngumu kama ya jana hauhitaji magoli 10, unahitaji goli moja kupata alama tatu.
Mm.
Na watu unajua walikuwa wanasema, oh bwana Yanga sio mnanunua. Nani akazungumza jana baada ya mchezo nani Senzo.
So labda kwa kuongezea, unajua kunaweza kukawa kuna watu wachache au kuna kikundi cha watoto tu wa kihuni.
Mm.
Unajua Maulid, watu wanashindwa kuona kitu kimoja kwa mapana. Ukisema kwamba ukitoa tuhuma kama hizi kwamba Yanga Afrika wananunua mechi, hauichafui Yanga tu.
Mm.
Unajua una damage mpira wetu wote.
Mpira kwa ujumla ya.
Kwa sababu hii ni Yanga ambayo imeenda season ya 4 pasipo kutoa ubingwa. Yaani kama ubingwa unapatikana that easy, Yanga angeshatwaa. Yaani unatuambia nini kwa mtu ambaye ametoa ubingwa kila siku? So ni tuhuma ambazo zina athari kubwa mno. Tuna udamage mpira wetu kwa nguvu kubwa, time ambayo watu siku hizi wanauamini mpira wetu na wana
Mm.
Wewe unakuja ku
inject pesa yao.
Kabisa kabisa.
damage. Bana, nimeona jana hata Msukuma ametokea Geita vijijini.
Na.
Kijana alikuwa amevaa jezi Yanga.
Nataka nikukumbushe Maulid, unajua hata pale Jangwani pale wako mashabiki wa Simba pale.
Ndio.
Eh.
Jangwani pale.